Studio tunaye Daktari Frederick pamoja na Julia wanaendelea kutufahamisha na kutuelimisha mengi kuhusiana na hii mbinu. Kuna changamoto nyingi ambazo zinaendelea kukumba na, haswa katika utoaji wa hii huduma ya IVF. Mwanzo kabisa daktari, hata ni vizuri wewe ni mwanamume, mbona wanaume wengi wanaona haya, hawataki kujitokeza na kusema kwamba nina tatizo, sina uwezo? Hata atajua kwamba alijua kwamba hili tatizo analo hata kabla ya kumuoa yule binti, lakini hataki kusema, na ndiposa hata jamii inaendelea kumhukumu huyu mwanamke. Mbona wengi wanahofia kujitokeza?
Nafikiria hofu inatokana na ile hali ya kufikiria ya kwamba ukisema uko na huo upungufu ni kuexpose weakness zako. That is one. Pili, vile wanaume hulelewa, hasa wanaume wa Afrika, most of our men around, unapata wamekuwa socialized kuamini ya kwamba shida iwezi ikakuwa ni wao. Kwa hivyo hata kama wanashuku ya kwamba inaweza kuwa wako na matatizo, utapata wanasukuma wanawake wa mabibi zao, ingawaje hawataki kuenda kufanyiwa test. So it's more of a socialization na ile culture ya sisi kama Waafrika, na iko kila mahali, sio Kenya pekee. Hata ukiongea nchi kama Uganda, Tanzania, most of the time unapata wanaume wanajiona ya kwamba hawezi wakachangia infertility, lakini kisayansi tunaona ya kwamba 40% ya infertility ni juu ya mwanaume, 40% juu ya mwanamke na 20% haijulikani ama inaweza kuwa ni both of them. Kwa hivyo ni jukumu ya kila mwanamke na mwanaume kujua ya kwamba wanaweza changia hii tatizo la infertility. Yeah.
Kwa hivyo 40% ya tatizo ni mwanamume, 40% ni mwanamke na 20% ni wote wawili, haswa haibainiki ni upande upi.
Yeah.
Ni changamoto zipi zingine, Julia, ambazo zinakumba hii huduma ama hii mbinu? Jamii pia inachukuliaje?
Jamii ni kitu kubwa yenye inafaa kukuwa na more positive conversation, kwa sababu kumbuka, ile hisia ni ya ile couple. Saa zile hawajapata mtoto, wameolewa miaka 5, miaka 10, alafu hawana mtoto. Unajua kuna ile hisia kuwa lazima wakuwe na heritage ama wakuwe na lineage yao, kuendelea kizazi na ile familia yetu lazima ikuwe na mtoto.
Kuna kuendeleza kizazi. Kuendeleza.
Unaweza pata hiyo ni changamoto kubwa sana kwenye couples wanapata. Nyingine unaweza pata ni kuwa wanawake wanaweza sema kuna shida na mwili wangu, inaanza kuwahofia sasa kimoyo. Kwa nini mimi sina mtoto? Kwa nini mimi siwezi kumzalia nini mtu? Na unaweza pata hiyo hofia pia inaleta matibabu nyingine. So kijamii tunafaa kuwa na hizi conversation because uweza pata hii ni ugonjwa tu, kama tu ugonjwa wa kansa, kama tu ugonjwa ya homa. Lakini sasa kwa sababu ni tabu ya kuongea ama watu hawaongei sana, watu hawataki kuja na ile matibabu yao. Na ndio maana tuko hapa leo. Siku ya leo ni World IVF Day. Tuna commemorate as the whole world. Tunataka kujua ni nini hii IVF inaleta ama inajulisha kuhusu hii, ndio watu wengi waweze kupata matibabu. Kwa hivi unaweza pata ni milioni 8 out of IVF children who have been born. In Kenya, the first IVF baby alizaliwa in May of 2006. Kwa hivyo akona kama sasa miaka 17 wa kwanza Kenya.
Hiyo ndio ilikuwa wa kwanza.
Na kila mwaka kama tunapata 500, 700.
700.
So hii IVF inaweza kusaidia watu wengi sana. Kwenye serikali sasa kuna bill imepelekwa inaitwa the ART bill, Assisted Reproductive Bill. Na hiyo bill kenye mbinu moja itakuja kusaidia Wakenya wengi ni kwa husu Wakenya watalazimishwa Ama watakuwa na ile manufaa ya ku access insurance, ndio matibabu haya yanaweza patikana kwenye country mzima. Kumbuka gharama ni juu
Na ndio huo ni mzigo mkubwa sana kwa wengi ambao wangetaka kupata hii huduma.
kabisa, haswa haswa. Na kama Mkenya anaweza kupewa hii insurance through NHIF na pia insurance zingine tunazipata sasa. Mwaka huu kuna insurance mingi sana wameanza kusaidia Wakenya wenzao ndio wapate hii treatment, lakini hii ART bill itasaidia watu wengi waweze kupata access to this ART, to assisted reproductive technology treatment across the country.
Na haswa huenda ni nini ambacho kinachangia hii mbinu kuwa ghali kiasi kile? Ni nini ambacho kinasababisha?
Ni bei ya hiyo dawa ndio juu. Kumbuka hii ni specialized treatment, huwezi pata ni kama ni watu wengi sana wanaifanya, alafu pia wenye wameisomea ni kidogo. Ndio maana unaambiwa enda kwa mwenye amefanya hii matibabu vizuri, si kama venye daktari alikuwa amesema wale quack. Uende kwenye wanyajulikana, wenye wako na manufaa, wenye wako na success rate. Ukiona sasa kama sisi Fertility Point kwa hii miaka tumekuwa nayo, success rate yetu inakuwa kutoka 40% mpaka 65%, na inaletwa na mbinu mingi. Mwanamke akija na miaka kidogo, success rate inaweza kuwa juu. Akikuja pia na miaka mingi, success rate inaweza pungua.
Na iwapo hii nikukatize kidogo, iwapo asilimia kuweza hiyo mbinu kufaulu umesema ni kwamba ni asilimia 40 hadi 65. Hicho kiwango bado hakiko chini.
Ni kubwa kwa sababu hiyo ndio worldwide. Ukipata sasa, kuna countries zingine hata rate zao ni kama 20%. Kwa sababu kumbuka population ina determine, kwa sababu wale watu wanakuja ku access hiyo treatment wakoaje? Kwanza wamepata matibabu mbeleni, wamepewa dawa zipi, wana react aje? So hiyo line inakuja na vitu mengi sana, lazima inaangaliwa sana, lakini ya muhimu ni kwamba unaenda kwa yule daktari mwenye ako na hiyo mbinu, ameisoma, ameifanya kwa miaka mingi na umeona sasa hapa kuna success rate mingi.
Na hapa pia changamoto inatoka sasa kwenu na mashirika mengine ambayo yanatoa ama hospitali zinazotoa huduma kama hiyo, kutoa hamasisho, kutoa maelezo ili hata wananchi waelewe. Nikirejea sasa kwako daktari, kijana yule ambaye amefika umri wa kubalehe, adolescent stage ama adolescent age, kijana awe ni mwana wa kiume ama wa kike, kuna zile dalili ambazo anaweza onyesha mapema na sasa daktari ama mzazi wake ama yeye pia mwenyewe akuwe na kufahamu na mapema kwamba kama ni mwana wa kike hana uwezo wa kushika mimba, kama ni wa kiume hana uwezo wa kumwezesha mwanamke kupachika mimba. Kuna zile dalili ambazo zinaweza jitokeza na mapema.
Ni kweli kuna dalili, manake kuna zile changes ambazo mtoto akikua anatakana apitie, iwe ni kijana, mvulana ama msichana. Kuna changes za mwili, kumea ndevu ama hair distribution kwa mwili, matiti kunenepa, umbo la mwili, vitu kadhaa ambazo zinaweza onyesha huyu mtoto anaweza kuwa ako na shida fulani. Iwapo hiyo itapatikana, huwa tunashauri wazazi ama caregivers watembelee pediatrician, huyu mtoto akaguliwe vizuri. Juu unapata kuna shida zingine za maumbile ambazo haziwezi zikatatuliwa. Kuna wamama ambao huzaliwa bila tuseme uterus ama sehemu za uzazi hazikuundwa wakati alikuwa anatengenezwa huyu mtoto. Wengine unapata ni shida ya hormones. Wengine unapata kuna kasoro zile tunaita genetics, chromosomal problems. So that, na hii inasaidia sana ili mtu akijua ya kwamba ako na shida fulani ana adjust. Tunapata watu ambao hujizatiti sana kujaribu kutafuta mtoto ama kuendea hizi mbinu za IVF na zinginezo, na unapata in the first place hawana hata uterus ama wako na shida za maumbile. So ni vizuri ukiona mtoto ako na dalili ambazo sio za kawaida, yeah? Tuangalie watoto wetu vizuri. Ukiona mtoto ako na shida ambazo sio za kawaida, Aangaliwe, hasa wanaume. Kuna watoto ambao huzaliwa testicles ziko hazija descend, na unajua testicle isipo descend unapata ina affect formation ya sperms. Wengine sehemu za siri ziko na kasoro fulani ambapo wakikuwa wakubwa hawezi wakapachika wanawake mimba, manake kuna kasoro. So ni vizuri hii story tuongee peupe bila ile stigma Julia ameongea about, because itasaidia hapo mbeleni.
Na kwa msichana, mtoto wa kike katika kupata hedhi, ni vipi ambavyo na labda amepata tuseme ni kama Januari, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne hazijakuja tena, anapata huu utaratibu wa hedhi, ni dalili ipi ambapo anaweza ona sasa hapa bado sasa mambo sio mazuri?
Ni vizuri kujua wakati hedhi inaanza, inaweza ruka ruka, unapata hii mwezi, mwezi ingine haupati. Hiyo inakuwa hali ya kawaida juu wanaanza. Lakini ukifika mahali upate zinaruka ama zinapotea, ni vizuri uangaliwe. Sana sana inakuwa shida ya hormones.
Haswa akiwa umri wa miaka mingapi hivi?
Kwa kawaida siku hizi wanaanza wakiwa 11 years up to around 17 years. Tena ukipata amechelewa sana, amepitisha 17, 18 years na hazija kuja, hii inaweza kuwa ni another signal ya kuenda kuangaliwa, tujue kama kuna shida fulani. Yeah.
Haya, sasa mwanamke amepachikwa lile yai na limefaulu, mimba ameipata na akajifungua mtoto. Malezi ama jinsi huyu mtoto atakavyokuwa, hata kinga yake ya mwili ni kawaida na yule mtoto ambaye alizaliwa kwa mbinu ya kawaida. Huyu mtoto yuko sawia kabisa na yule mwingine.
Huyu mtoto ni mtoto kama mtoto mwingine kabisa, manake ile kitu umefanya umebypass, pengine kuna obstruction. Kwa hivyo umechukua mayai ile natural kawaida ya mwanamke na mwanaume, umeziunganisha kwa maabara nje ya mwili, ndio inaitwa in vitro, na umepata embryo. Kwa hivyo hiyo product unapata hiyo embryo ni kawaida, haina any interference ama kitu chochote. Na ukishaweka hiyo mimba iendelee kukua, inakuwa kawaida bila pingamizi yoyote. Mtoto anakuwa sawa, hana shida yoyote, juu hakuna manipulation ambayo inatumika. Na vitu zingine ambazo mwenzangu hakuguzia, huwa pia tunaangalia magonjwa. Kuna magonjwa zile unaweza pata kupitia hii process. So part of the test tunafanya is screening for all the infections, HIV, hepatitis, syphilis na kadhalika. Na sometimes pia tunafanya ile inaitwa genetic testing, yeah? Kwa wale ambao watu wako risk na hiyo risk ya kutransmit. Kwa hivyo ni very controlled process ambapo unapata wale watoto huzaliwa wako na kinga ya kawaida, intelligence ni kawaida, performance ni kawaida, kila kitu.
Kwa hivyo ni mtoto, kwa hivyo ni mbinu iliyo salama, mtazamaji asiwe na wasiwasi.
Yeah. Yeah, hakuna wasiwasi.
Haya, mteja amefika fertility point, anaweza chagua kwamba ninataka yai na ninataka la kiume, ninataka yai ni mzae mtoto mvulana, mtoto msichana, ninataka wawe pacha ama awe mmoja. Ninaweza fanya chaguo?
Aya, kuna hiyo umesema ya kwanza inaitwa family balancing, kwa sababu utapata kuna wale watu wako na kama wavulana kama wasaba, wakifika ya wanane wanasema sasa wacha tujaribu tuende tukasaidiwe. So kuna kitu tunafanya inaitwa family balancing. Tunaweza kusaidia couples waweze sasa kuchagua ile ya sasa kama kiume ama mwanamke. Ndio hivyo inaweza saidiwa. Ya mapacha hiyo ina depend kwa sababu sasa ule mwanamke anapotolewa mayai inalingana na quality yenye inatoka. So hiyo kwanza lazima specialist anakwambia wewe tushamaliza na wewe unaweza pata hivi ama hauwezi pata. Ndivyo.
Kwa hivyo hauna hakika iwapo nitapata mmoja ama watakuwa pacha.
Ndivyo.
Hakuna uhakika.
Hakuna ile uhakika. Unajua kwa udaktari ama medicine we never say anything is 100.
Ni kazi na kujaribu. Ndio maana ni 40% hadi 65%.
Ndivyo, lakini ningetaka hata ku highlight hii yenye daktari amesema ya genetics, eh? Kuna hiyo genetic study or genetic treatment that we do, kwa sababu kuna hii matibabu ya kama magonjwa kama Down syndrome ama autism amongst a very wide scope of genetic diseases. Now IVF inasaidia sana kwa sababu hiyo test inaweza kusema hii embryo iko na matibabu hii na hii. Inasaidia kwa hiyo manufaa. Kwa hivyo unaweza pata mtoto anapozaliwa kuna yale umeshaangalia, kuna yale umesha eliminate, alafu inasaidia pia na uzazi.
Tukimalizia kwa sekunde kama 30 kila mmoja wenu, daktari, mpe tumaini mwanamke ambaye amekuwa akijaribu kupata ujauzito kwa muda mrefu lakini hajafanikiwa.
Kwanza kabisa ningewahimiza wanawake waongee openly about it. Kuna solution kila mahali, sio lazima ufikie mahali ambapo unaenda IVF, na sio kila sababu ambayo inahitaji IVF. Kuna sababu zingine ambazo maybe ni zinahitaji kusaidia hormones ama matibabu ya aina ingine. Kuna ingine inaitwa IUI na kadhalika. First of all, talking openly inasaidia. Ya pili, watafute support from the family, because without family support inakuwa ngumu kabisa. Ya tatu, ukiangalia IVF hiyo cost hata kama iko juu ni kitu mtu anaweza pangia. Tuseme unaweza plan for the next couple of years. Ile shida inakuwa unapata
Kwa hivi sasa imefikia pesa ngapi?
on average maybe about half a million ataguzia juu au ndio wanafanya, but most of the time unapata watu ushughulika, unatembea kila mahali, unaenda kwa waganga, unaenda kanisani kuombewa, unaenda kwa mitishamba, unaenda kila mahali, unakimbia, na venye unakimbia ndio miaka inasonga.
Muda unasonga.
Sasa ukienda kufanyiwa IVF unaambiwa ungekuja 10 years ago tungepata quality ya mayai mzuri, ungesaidika. Kwa hivyo sasa inabidi tutumie donor eggs. Kwa hivyo watu waongee, na sio lazima ukuja kwa specialist kama sisi. Inaanzia pale chini kwa yule mtu anakuona, ikuwe ni clinical officer ama medical doctor ama nurse, watakusaidia ku estimate shida iko wapi, alafu wafanye referral to the relevant places.
Asante.
Asante.
Julia.
Yangu ni kusema kuna matumaini. Hii ni kitu inasumbua watu wengi sana, tunawaona kila siku, na kila mtu kibinafsi anafaa kuchukua ile jukumu, aseme, akubali kama ni shida, akumbuke tu ni shida kama tu ugonjwa nyingine. Kwa hivyo yale matumaini ni kujua at least kuna mahali kuna mtu anaweza kunisaidia. Hata kama gharama ni juu venye anasema, kumbuka kuna malipo mtu anaweza fanya, kuna kama health financiers, kuna watu wengi sana wanashikana.